Ilikuwa ni siku ndefu kwa Hania Said Sagar baada ya kulala ndani usiku wa kuamkia leo, na hii leo akafikishwa mbele ya hakimu Emmanuel Mutunga, mahakama ikiamuru kwamba ni sharti aendelee kulala ndani huku polisi wakiendeleza uchunguzi. Inadaiwa kwamba kizaazaa pia kiliweza kuzuka wakati mwana wa Aboud Rogo alipomshambulia mwanahabari wa shirika la Reuters na kuvunja kamera yake wakati mpiga picha huyo alipokuwa akifanya kazi yake mahakamani. Mkono mrefu wa sheria ulimnasa Hania hapo jana mwendo wa saa 12 akiwa nyumbani kwake huko Kikambala, huku duru zikiarifu kwamba huenda alihusika pakubwa katika shambulizi lililotokea katika kituo cha polisi cha Central mjini Mombasa. Polisi waliweza kuchukua simu ya Hania wakidai kwamba itasaidia sana katika uchunguzi, kwani inadaiwa kutumika sana kuwasiliana na washukiwa watatu wa kike waliouawa Jumapili. Hata hivyo, mwendesha mashtaka aliiomba mahakama kumzuia Hania kwa siku 14, wakidai kwamba iwapo ataachiliwa huru basi huenda akatatiza uchunguzi. Ila kulingana na wakili wake Abubakar na Chacha Mwita, wanadai kwamba kumnyima ruhusa ni sawa na kukiuka haki zake za kibinadamu.
So there is no basis. The application is purely baseless. Baseless, it is unfounded, it is without merit, it is tailored, Your Honor, to violate the rights of an innocent, presumed innocent person before court.
Kesi hiyo itasikizwa tena hapo kesho. Itakumbuka kwamba mwaka 2012 tarehe 27 mwezi Agosti, mumewe Sagar Aboud Rogo, ambaye alituhumiwa na vikosi vya usalama humu nchini na nchi za magharibi kwamba alihusika katika kusaidia watu kujiunga na kundi la Al-Shabaab nchini Somalia, aliuawa na watu wasiojulikana. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.